Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana amefanya katika maisha yetu. Tunamtukuza sana kwa jinsi ambavyo ametukirimia afya tena na uzima, hata tukaweza kuona siku ya leo na tukaweza kufika tena siku ya leo kwa neema yake na kwa upendeleo wake wa pekee. Ninalitukuza jina la Bwana, ninaliadhimisha jina la Bwana. Sioni kawaida, sitamani kuona kawaida, sitaki kuzoea, sitamani kuzoea. Na kila siku huwa najifunza kutokuzoea kuona tena leo yangu. Na siku zote huwa napenda kusema leo yangu ni muujiza wangu. Na wewe leo yako ukawe muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Leo tutakwenda kuomba kukataa utumwa wa madeni ya pesa kwenye maisha. Kukataa utumwa wa madeni ya pesa kwenye maisha. Mithali sura ile ya 22 na mstari wa 7, neno linasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Hii roho ya utumwa wa madeni tunaenda kuikataa siku ya leo. Yamkini ni wewe ambaye unanisikiliza unapitia kipindi hichi. Leo tunaomba, lakini uendelee kuomba mahali kokote ulipo sala hii au maombi haya, na nina imani yatakuvusha katika jina la Yesu. Ukatae utumwa wa madeni na hautakuwa sehemu yako hata kidogo. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Bwana wa mabwana, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mfalme wa falme, libarikiwe jina lako. Ni siku nyingine tena ambayo umetukirimia watoto wako. Tuko mbele zako tena kwa ajili ya ulinzi wako ambao umeufanya katika maisha yetu. Mikononi mwako tumelala salama na kuamka salama, na umetupatia tena siku nyingine ya leo. Jina lako liabudiwe sana. Tunapoanza siku Bwana, takasa maisha yetu, osha maisha yetu, safisha maisha yetu. Tunapotembea huku na kule, yamkini Bwana tutakutana na vikwazo tofauti tofauti. Tunaomba Bwana damu yako endelee kutunenea mema kila wakati na iendelee kutusafisha na kutufanya tena tuendelee kuwa salama katika siku ya leo. Baba, ikiwa ni siku ya leo tena na katika kipengele kingine cha msimu wa kuombea kukataa utumwa wa madeni katika eneo la pesa kwenye maisha yangu, ninakwenda kusimama sawasawa na neno lako kukataa roho ya utumwa wa madeni katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Mahali kokote ambako roho hiyo imesimama kuyatabisha maisha ya watu, kuyatabisha maisha ya watu, kutabisha maisha ya watu, kutabisha roho za watu, kutabisha akili za watu, kutabisha hatima za watu, kutabisha maono ya watu, kutabisha ndoto za watu, kutabisha hatima za watu. Leo kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo roho ikafutike katika maisha ya kila mmoja ambaye Bwana anayasikiliza maombi haya katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu tamka maneno haya wewe ambaye unanisikiliza kwa muda huu. Sema, Bwana Yesu, ninasimama mbele zako katika kipengele hichi cha madeni. Ninaomba damu yako ikanisafishe, ikanitakase, ikanifutie kila hatia katika ile eneo la madeni. Ninakataa roho ya utumwa wa madeni ya pesa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kila utumwa wa madeni ya pesa uliyeshikilia akili yangu kwenye eneo la madeni, toka kwenye akili yangu kwa jina la Yesu. Toka kwenye akili yangu kwa jina la Yesu. Toka kwenye akili yangu kwa jina la Yesu. Achia akili yangu kwa jina la Yesu. Achia akili yangu kwa jina la Yesu. Kokote kule uliponifunga akili yangu ili niendelee kuwa mtumwa wa madeni, hiyo akili yangu ninaifungua huko ilikofungwa Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaifungua hiyo akili yangu huko ilikofungwa kwa damu ya Yesu. Ninaifungua hiyo akili yangu huko ilikofungwa kwenye eneo la madeni kwa jina la Yesu. Ikiwa imefungwa kwenye vitabu vya madeni, ikiwa imefungwa kwenye kumbukumbu za madeni, ikiwa imefungwa kwa matamko ya madeni, ikiwa imefungwa na roho zozote za giza katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu ninatamka, ninakiri kuifungua akili yangu kutoka kwenye madeni kwa jina la Yesu. Iwe nimerogwa kwenye eneo la madeni, ninaondoa, ninafuta, ninajiondoa kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu. Iwe nimeshikiliwa kwenye eneo la madeni, ninajiondoa kwenye hilo eneo kwa damu ya Yesu. Iwe nimenaswa kwenye hilo eneo, ninajiondoa kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe nimezindikwa kwenye eneo la madeni, ninajiondoa huko kwa damu ya Yesu. Iwe nimenenewa vibaya ili kushikamanishwa na roho za madeni, ninatangaza kutoka huko kwa jina la Yesu. Kila aliyeniroga ili niwe na kopa, ninatangaza kuondoka huko. Kila aliyenishikilia ili niendelee kukopa, ninajiondoa huko. Kila aliyeninasa kwenye eneo la madeni ili niendelee kukopa, ninajiondoa huko kwa damu ya Yesu. Ninajiondoa huko. Ninatangaza kwa mamlaka aliyonipa Mungu, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. We akili yangu, ninakutangazia uhuru wako kutoka kwenye utumwa wa madeni. Kuanzia sasa, akili yangu haitafikiri kukopa kila ninapopata pesa. Akili yangu haitafikiri kukopa kila ninapoishiwa pesa. Akili yangu itatafuta njia zingine zitakazonisaidia kupata kipato na sio kukopa tu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu wa majeshi, ninatangaza uhuru kwenye akili yangu katika eneo la kukopa kwa damu ya Yesu. Roho za madeni ya pesa unayenisababishia kushindwa ili kunitesa katika eneo la madeni, ninatangaza toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa toka, achia maisha yangu. Roho ya kushindwa toka, achia maisha yangu. Roho ya kushindwa toka, achia maisha yangu. Kila roho inayonisukuma nishindwe, inayonisukuma niendelee kushindwa kwenye maisha yangu ili niendelee kukopa, ninaiapiza iondoke haraka, iondoke haraka, iniachie, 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 iniachie. Pepo la kushindwa toka, niachie. Pepo la kushindwa toka, niachie. Pepo la kushindwa toka, niachie kwa jina la Yesu. Kokote unakonitangazia kushindwa kwenye akili yangu, toka, niachie, toka, niachie, toka, niachie, toka, niachie, toka, niachie kwa jina la Yesu. Wewe roho ya kushindwa, ninakutangazia sitashindwa kwenye maisha yangu. Akili yangu haitashindwa kufikiria vitu vikubwa. Mafanikio makubwa nitayafikiria kupitia akili yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za kushindwa ninakuapiza, toka, niachie, toka, niachie, toka, niachie kwa jina la Yesu. Ninakupangua katika maisha yangu. Hutatawala maisha yangu, hutatawala akili yangu kwa jina la Yesu. Kila roho ya madeni ya pesa unanizuia kwenye mipenyo yangu ili kuniletea madeni, achia mipenyo yangu, achia mipenyo yangu Kwa jina la Yesu, mipenyo ya kupata pesa inayozuiliwa ili niingie kwenye madeni, toka kwenye mipenyo yangu, toka kwenye mipenyo yangu, toka kwenye mipenyo yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyotumwa ikalie mipenyo yangu, ikalie fursa zangu, ili nisitoke na kufikia hatima yangu, ninaipangua hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utumwa wa kutokupenya, utumwa wa kushindwa, toka, achia. Utumwa wa kutokufikia fursa zangu, utumwa wa mapooza, utumwa wa utasa, utumwa wa kupoteza uchumi ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa taarifa mbaya ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa magonjwa sugu ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa maisha magumu ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa marufuku ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa sifa mbaya ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa hatima mbaya ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa jina mbaya ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa historia mbaya ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa mwonekano mbaya ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa marufuku ili kuniingiza kwenye madeni, utumwa wa dalili mbaya ili kuniingiza kwenye madeni. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kila utumwa ulioachiliwa kwenye maisha yangu ili niendelee kushikamanishwa, kuingizwa kwenye madeni, ili niendelee kukopa, leo natangaza hizo roho hazina nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila utumwa ninauamuru utoke kwenye maisha yangu, utoke kwenye maisha yangu, utoke kwenye maisha yangu, uachie maisha yangu, uachie maisha yangu. Toka utumwa kwenye fursa zangu kwa jina la Yesu. Toka kwenye fursa zangu, toka kwenye fursa zangu kwa damu ya Yesu. Toka kwenye fursa zangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye fursa zangu kwa jina la Yesu. Utumwa wa kuzalisha mapoza ili kuniletea madeni, toka kwenye maisha yangu. Wewe roho ya mapoza unayeniletea madeni, toka kwa jina la Yesu. Kila ninachokifanya hakifanikiwi, toka roho ya mapoza, toka roho ya mapoza kwa jina la Yesu. Ninakukemea juu ya maisha yangu. Wewe roho ya mapoza, toka, achia. Wewe roho unayefunga mipenyo, wewe roho unayenizalishia kushindwa, wewe roho unayefunga fursa, toka, achia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Wewe roho ya utasa unayeniletea madeni, toka kwenye maisha yangu. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, maisha yangu hayatabebwa na roho za utumwa wa madeni. Kila ninapokuwa ninakosa, nashangaa lazima nikope. Kila ninapokuwa napungukiwa, ninaanza kupata hofu ya kukopa. Roho ya hofu, toka, achia maisha yangu. Toka pepo la hofu, toka pepo la mashaka, toka pepo la kosa ujasiri, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toweka, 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 toweka. Na kuamuru toweke, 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 na kuamuru toweke. Toweka kwenye kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninatangaza mimi sitakuwa mtumwa wa madeni. Ramasheketarabobosha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila marufuku, kila marufuku iliyowekwa ili watu wapate kuwa watumwa wa madeni, ninaifuta hiyo marufuku kwa jina la Yesu. Mungu Baba, ninamwondoa mtu huyu kwenye roho za utumwa wa madeni kwa jina la Yesu. Vifungo vilivyomfunga huko, vifungo vilivyomfunga huko, vifungo vilivyomkamata huko, ili aendelee kukopa, ninamtoa kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akili yake ninaichomoa kwenye utumwa wa madeni. Akili yake ninaichomoa kwenye utumwa wa madeni. Kokote ambako kuna vifungo vilivyoshikilia maisha yake ili aendelee kukopa, Akili isitulie, moyo usitulie, kila wakati asikie kukopa tu. Roho zinazomuita kukopa, roho zinazomvuta kukopa, toka, achia maisha ya mtu huyu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuamuru roho ya madeni ya utumwa, toka, hutomfanya mtu huyu kuwa mtumwa. Natangaza ukombozi wa damu ya Yesu kwenye kazi yake, kwenye uchumi wake, kwenye mapato yake, katika jina la Yesu. Chochote atakachoshika, Mungu wa majeshi, kifanikiwe, kibarikiwe, kiinuliwe kwa jina la Yesu. Hiyo mipenyo iliyofungwa ifunguke. Hiyo mipenyo ya fedha iliyofungwa na roho za utumwa wa madeni, kwa jina la Yesu zikuachie kwa damu ya Yesu. Hayo mapepo ya utumwa wa madeni, hayo mapepo ya utumwa wa madeni, hayo mapepo ya utumwa wa madeni yakuachie, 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 yakuachie kwa jina la Yesu, yakuachie kwa jina la Yesu. Utumwa wa mapepo ya madeni unaleta umasikini, unaleta umasikini, toka, mwachie mtu huyu, toka, mwachie mtu huyo, toka, mwachie mtu huyu, toka, mwachie mtu huyo, toka, mwachie mtu huyo kwa jina la Yesu. Baba, natangaza ukombozi katika maisha ya mtu huyo kutoka katika utumwa wa madeni katika jina la Yesu. Kila taarifa mbaya haitampeleka kwenye utumwa wa madeni. Kila magonjwa hayatampeleka kwenye utumwa wa madeni. Kila maisha magumu hayatampeleka kwenye utumwa wa madeni. Kila fedha kutokutosheleza havitampeleka, hazitampeleka, hayatampeleka kwa jina la Yesu kwenye utumwa wa madeni, kwa jina la Yesu. Kila historia mbaya, kila mwonekano mbaya, kila dalili mbaya, kila hatima mbaya haitampeleka kwenye utumwa wa madeni. Ninafuta roho ya utumwa wa madeni, haitasimamia hatima ya maisha yake. E Mungu Baba, natangaza ukombozi wa damu ya Yesu juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, juu ya kijana huyo, kwa jina la Yesu, juu ya familia hiyo iliyoteswa na roho za utumwa wa madeni. E Baba, natangaza ukombozi na ninaachilia damu yako sasa ikanene mema na kuwarejesha tena mahali ambako hawatakopa, hawatakopa wala watakuwa watumwa wa mikopo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ninaamini umefanya, umetenda, na dada huyo na mama huyo na kijana huyo hatakuwa na utumwa, utumwa, utumwa wa mikopo katika akili yake, utumwa wa mikopo katika fursa zake, utumwa wa mikopo katika maono yake, utumwa wa mikopo katika ndoto zake, utumwa wa mikopo katika biashara zake, utumwa wa mikopo katika miradi yake, utumwa wa mikopo katika taifa lake, utumwa wa mikopo katika familia yake, utumwa wa mikopo kwa marafiki zake, utumwa wa mikopo, utumwa wa mikopo utakaojaribu kuzuia baraka zake. E Mungu, natuma malaika akaondoe hivyo vizuizi kwenye baraka, ili mtu huyo asiingie kwenye utumwa wa mikopo. Ninamchomoa huko, ninamwingiza kwenye baraka za kimungu katika jina la Yesu. Ninakiri imekuwa, imetendeka, na mtu huyo Bwana utaenda kumbadilishia akili yake, Haitafikiria mikopo tena, itakuwa inafikiri kufanya vitu mbalimbali vitakavyomletea mafanikio ya fedha ili aweze kujikimu sawasawa na mahitaji yake. Ninakushukuru kwa kuwa imekuwa na imetendeka, na damu yako imemnenea mema na kumfungua kutoka katika utumwa wa mikopo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana na uendelee kuomba maombi haya ya kukutoa katika utumwa wa mikopo. Nami naamini kwa imani utavuka salama. Mungu akubariki, akulinde na akutunze, na ongera kutoka katika utumwa wa mikopo. Amen. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Hiyo imeisha.